Hiyo naomba umma ufahamu kuwa usajili wa ndoa unafanyika pale ambapo mfungishaji ndoa anapokuwa amefungisha ile ndoa na wahusika wote wamesaini ile shahada au cheti cha ndoa ambacho ni hiki. Hakuna haja tena kuja ofisi za RITA kuja kusajili. Ukishapewa hiki cheti na msajili wa ndoa, ndio usajili umeshafanyika tayari. Kama mnavyofahamu kwamba serikali kwa kupitia ofisi yake ya RITA inaendesha mpango wa kusajili watoto wa umri wa chini ya miaka 5, na huu usajili tunashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI, Wizara ya Afya na wadau wengine. Na huu usajili unatolewa bure, kwa maana serikali inakuwa imegharamia huu usajili. Wazazi hawalazimiki kutoa fedha zozote kwenye huu usajili wa watoto umri wa chini ya miaka 5. Na pindi mtoto anapokuwa amesajiliwa kwenye mpango huu, kinatolewa cheti ambacho kinakuwa kimeandikwa kwa mkono, tofauti na kile cheti watu waliosajiliwa kwa kutumia mfumo wetu wa usajili. Cheti kinachotolewa kwenye ofisi zetu za watendaji kata na kwenye vituo vya afya ya tiba mama na mtoto ni hiki, na hiki kinakuwa kimeandikwa kwa mkono. Kwa hiyo hiki ni cheti halali. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi wananchi, hasa taasisi za wenzetu wa elimu, bima na taasisi zingine, wakiona cheti kama hiki wajue ni cheti halali, kimetoka kwenye mamlaka halali. Vile vile hakina utofauti na cheti hiki ambacho tunakitoa kwa njia ya mtandao, ambacho hiki tunakitoa kwa watu kuanzia miaka 5 na kuendelea, au hata yeyote mwingine akitaka kusajili kwa njia ya mtandao anaweza akapata hiki. Kwa hiyo hivi vyeti vyote viwili ni vyeti halali.